Ujenzi wa barabara ya Kitai-Lituhi sehemu ya Amanimakoro Ruanda yenye jumla ya kilomita 35. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, barabara hii yenye kilomita 35 umuhimu wake mkubwa sana ni kwa ajili ya usafirishaji wa makaa ya mawe kutokea kwenye migodi ya makaa ya mawe ambayo mingi iko katika eneo hili la Ruanda kupeleka katika sehemu mbalimbali za nchi na bandari ya Mtwara kwa ajili ya usafirishaji kwenda nje ya nchi na sehemu nyingine za nchi. Barabara hii ina urefu wa kilomita 35 na inajengwa na mkandarasi anaitwa China Railway Group 7 ya China kwa gharama ya shilingi bilioni 60.481. Kazi ya ujenzi ilianza tarehe 14 Juni mwaka 2022 na inategemewa kufanyika kwa miezi 18 ambapo inategemewa kumalizika Disemba 16 mwaka 2023. Mradi wenyewe unahusisha ujenzi wa kilomita 35 kwa kiwango cha lami, ikiwa ni inahusisha pia na ujenzi wa madaraja manne ambapo kuna daraja la Luagala, daraja la Uliwinda, daraja la Mngaka na daraja la Mnyamaji. Inahusisha pia ujenzi wa makalvati, jumla ya makalvati makubwa 7 na makalvati madogo 58. Maendeleo ya kazi yapo kwenye asilimia 24. Kulingana na ratiba ya mradi, mkandarasi yuko ndani ya muda na anaendelea.
Asilimia 24, imani yangu ni kwamba ukihesabu kazi kwa jumla yake, ndio, lakini zipo ambazo zilishavuka asilimia hiyo. Cha kwanza ni kuzingatia maombi ambayo Mheshimiwa DC ameyasema. Ni kweli wote tunajua hii barabara ni kubwa, kwa sababu ina zaidi ya kilomita 82 kutoka Kitai mpaka kwenda Lituhi. Ni barabara ambayo tunaitegemea zaidi kwa ajili ya uchumi. Sio tu kwamba inaunganisha wilaya ya Mbinga na Nyasa, lakini vile vile inaunganisha mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Njombe kwa maana wilaya ya Ludewa. Kwa hiyo zile diversion zile tujitahidi wasimamie ili waweze zile barabara za diversion kweli ziweze kupitika muda wote. Lakini muone uwezekano wa zile sehemu ambazo wameshakuangua na kushindilia wananchi kuzitumia.